Okay, Tiffah, unampenda sana mume wako eh?
Ui, sana mpaka nasikia kulia.
Sana. Uko tayari mume wako akikwambia anaenda kuoa mke wa pili, utaridhia? Ukewenza?
Kwa nafsi yangu sitaki na wala siwezi kukubali, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ameruhusu, siwezi kukataa, japo nitaumia sana.
Kwa nini wanawake wengi huwa mnakataa sana ukewenza wakati na dini yenyewe inaruhusu wanawake wanne?
Yaani iko hivi, unajua shida sio kuolewa ukiweza, shida anayekuja anaweza akawa kama wewe ambaye amekukuta, akawa na ule moyo huu walipokukuta asikutibue asikufanyaje, unajua hiyo ndo shida. Lakini ingekuwa kama zamani watu wenye elimu ya dini wanaelewa, ilikuwa ukiweza rahisi sana.
Changamoto ya kuishi na watoto wa kambo ipo vipi?
Ipo, inatokana na watu, yani na maisha ambayo wametoka. Lakini ukikutana na mama ambaye ni supportive, anawaambia watoto wake kwamba wakuheshimu kama wewe ni mama na kama alivyo yeye, unakaa nao vizuri, ila akishapata sumu ndio shida inakuja kusumbua wewe.
Kiasi gani kikubwa mume wako alishawahi kukupa cha pesa?
Naikumbuka pesa ya mara ya kwanza na ambayo ilininyanyua mpaka leo watu wengi wananiona hivi, ilikuwa ni pesa ambayo mimi mwenyewe sijawahi kuishika. Ilikuwa pesa kubwa ambayo nimewahi kuishika kwa kipindi hicho, ilikuwa shilingi milioni 8.
Milioni 8.
Ndio mara ya kwanza leo kunipa, na ndio hiyo ilininyanyua mpaka leo niko hivi. Kwa hiyo ilikuwa kama mzizi fulani hivi ametia kwa.
Okay. Mume wako anapenda nini kutoka kwako?
Hapo vingi, ila tu anapenda ninavyomheshimu, yani ananiambiaga napenda sana unaniheshimu, napenda utulivu wako hivyo. Yeah.
Haya, asante sana. Ukisikia mumeo kaoa bila kukwambia,
Hii nitafunga.
utafunga.
Yani, na kama niko Uarabuni na nyongwa.